Uhali gani mpenzi mtazamaji wa UMG Digital popote pale ulipo, moja kwa moja kutoka katika ofisi ndogo za UVCCM Upanga, Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kufuatilia au kubwa zaidi ni kutafuta na kuangalia mchakato mzima wa nafasi, mchakato mzima wa ugombea wa nafasi mbalimbali za Chipukizi Taifa, ambapo wagombea mbalimbali wameweza kuzungumza na UMG Digital kuweza kutoa mawazo yao endapo wakipata nafasi ya kuwa viongozi na kuwaongoza chipukizi wote taifa watafanya nini na ni lipi ambalo wataifanyia serikali. Hawa hapa wagombea wa nafasi hizo, tuwasikilize. Mwana UMG Digital, moja kwa moja niko na mgombea wa nafasi ya uwenyekiti chipukizi taifa, Neema Juma Kinyonga. Neema, uhali gani?
Mi mzima.
Uko salama kabisa?
Mzima.
Uko na hali gani au unajihisi vipi? Unajisikiaje mara baada ya kupata nafasi ya kugombea uwenyekiti wa chipukizi taifa?
Mi najisikia vizuri na nimegombea kwa sababu nakipenda chama changu cha Mapinduzi na natamani siku nije nikutane na Mama Samia nimpatie mkono wa hongera kwa kazi anayoifanya katika nchi yetu ya Tanzania.
Ikitokea ukapata nafasi sasa ya kuwa mwenyekiti wa chipukizi, ni kipi haswa ambacho utawafanyia chipukizi, lakini pia ni kipi hasa utakitendea chama chako cha Mapinduzi katika kuhakikisha unaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Ikitokea nimefanikiwa kuwa mwenyekiti wa Chipukizi CCM Taifa, nitashirikiana na viongozi wakubwa katika cheo changu na waliopo chini ya cheo changu katika kuwahamasisha watoto wenzangu mashuleni kwa juu ya tunawaelekeza juu ya vitu vilivyotendwa na Mama Samia kama vile sekta ya elimu, ameweka elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita.
CCM oye!
Oye.
Viva Chipukizi viva! Kwa majina naitwa Alvin Bernard Rutainurwa, ni mgombea nafasi ya wenyekiti wa Chipukizi Taifa Tanzania nzima. Mimi Alvin kwanza ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kwa sasa hivi na naenda kumaliza muda wangu tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2023. Kwa cheo hichi nimekuwa kiongozi wa Chipukizi kwa muda wa miaka 5. Kwa maana najua shida nyingi za chipukizi wenzangu na hoja nyingi ambazo wanazo kwa ajili wanataka kuzifikisha huku mbele, mimi nazijua na ndio maana nimeamua kugombea nafasi ya uwenyekiti ili niweze kuzitatua shida hizo.
Na endapo utapata nafasi sasa ya kuwa mwenyekiti pia, ni kipi ambacho utakifanya ili kuweza kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia mustakabali wa chipukizi wenzako?
Nitahakikisha kwanza chipukizi elimu. Mama Samia azingatia sana elimu. Tanzania sasa hivi imejaa na shule nyingi sekondari, shule za msingi nyingi. Kwa hiyo kulingana na hii swala tutahakikisha sisi chipukizi wa taifa, viongozi wa taifa, tutahakikisha kwamba Tanzania nzima, watoto wote wa Tanzania nzima kupata elimu kulingana na serikali inavyotaka.
Comrade, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Kaila Nurdin Bilal na umri wa miaka 11, nasoma shule ambayo inaitwa Right Way, natokea wilaya ya Kinondoni.
Unagombea nafasi gani, Kaila?
Nagombea nafasi mbili ambazo ya kwanza ni uwenyekiti wa Chipukizi Taifa na ya pili ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chipukizi Taifa.
Endapo utapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, ni kipi ambacho utawafanyia chipukizi wenzako?
Nitahakikisha nasimamia mambo ya uchumi na uzalishaji mali na kuanzisha mfuko maalum wa chipukizi ili kuwasaidia makatibu hamasa katika kamati zao za uendeshaji. Na pia nitahakikisha nasimamia elimu, mafunzo na siasa ya Chama cha Mapinduzi ili kuandaa viongozi bora wa baadaye wanaotokana na CCM.
Na pia ukipata nafasi hiyo hiyo ya wenyekiti wa Chipukizi Taifa, ni kipi hasa utakifanya katika kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Nitahakikisha nahamasisha chipukizi wenzangu katika kusoma kwa bidii.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM.
Naitwa Paul Ponsiano Byabato, nagombea mwenyekiti wa Chipukizi Taifa.
Unagombea mwenyekiti wa Chipukizi Taifa. Byabato, ukipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, ni kipi hasa utakifanya chini ya uongozi wako?
Nitawasaidia wadogo Ili wapate afya bora.
Ili wawe na afya bora. Comrade, ukipata nafasi tena sasa ya kuwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, utafanya nini ili kuweza kuisaidia serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Una kipi cha kuambia chipukizi wenzio ambao wamepata nafasi hii?
Tuko pamoja kufanya kazi wote.
Comrade, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama cha tawala CCM.
Kwa majina naitwa Shamsa Mani aka Zuchu Baby, ninagombea nafasi ya uwenyekiti Chipukizi Taifa, ninagombea mjumbe Baraza Kuu la Uendeshaji.
Endapo utapata nafasi ya kuwa mwenyekiti Chipukizi Taifa, ni kipi ambacho utawafanyia chipukizi wenzako?
Kiukweli nataka niwalinde chipukizi wenzangu, nataka niwafanye wajiamini kama wamepata jembe, wamepata mama lao.
Ni kipi kingine ambacho unaweza ukakifanya mara baada ya kuwa mwenyekiti Chipukizi Taifa katika kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kiukweli nataka niwafanye watu wajiunge na Chama cha Mapinduzi. Kiukweli nataka watu waamini kama sisi ni Chama cha Mapinduzi, na kiukweli tunaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Bahati Daudi Mpina. Nimegombea nafasi ya mjumbe wa kamati ya uendeshaji taifa.
Ikiwa sasa utapata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya uendeshaji taifa, utawafanyia nini chipukizi wenzako?
Nitafanya kazi kwa weledi pamoja na kushirikiana na uongozi wa ngazi ya juu na wa chini pamoja na chipukizi wenzangu.
Na endapo utapata nafasi hiyo sasa, utafanya nini katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan?
Nitawahamasisha chipukizi kuwa wazalendo.
Comrade, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Viva vijana, viva! Viva chipukizi, viva! CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan safi! Kwa majina naitwa Shamimu Omari Haji. Mimi ni mgombea wa mjumbe wa kamati ya uendeshaji chipukizi CCM Taifa.
Ukipata nafasi hiyo au ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, utawafanyia nini chipukizi?
Nitaelimisha kuhusu chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Pia nitawaelekeza ili wote tusaidiane tutokomeze ukatili wa kijinsia. Pia nitahakikisha kwamba watoto wote hata kizazi cha sasa watapata elimu.
My name is Atika Juma Hassan. I have 10 years old. I compare in makamu mwenyekiti taifa.
Unagombea makamu mwenyekiti taifa. Ukipata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti taifa, ni kipi hasa utawafanyia chipukizi wenzako?
Nitashirikiana na viongozi wenzangu katika kuondoa udhalilishaji kwa chipukizi, kwa sababu tutakapoondoa udhalilishaji kwa chipukizi tutapata kiwango kikubwa cha chipukizi ambao watakuwa huru na pia kuwajenga katika malezi ya chama cha CCM, ili baadaye watakapoondoka viongozi hawa tupate viongozi ambao wameshalelewa katika maadili ya CCM.
Ni kitu kipi au ni jambo gani lingine ambalo unaweza ukalifanya mara baada ya wewe kupata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti wa Chipukizi Taifa katika kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan?
Nitashirikiana na viongozi wenzangu kuweka elimu kwa vijana na watoto ili tu tupate chama ambacho kina wasomi wanaoweza kutetea haki, wanaoweza kuleta mambo ambayo tunatarajia na tutakayofurahia katika kupitia chama chetu cha CCM na Tanzania.
Kwa majina naitwa Isaac Migulu Mchemba, nasoma darasa la sita, shule ambayo ipo Salasala Africa International, na miaka 10. Nipo hapa kwenye hili jengo kugombea Chipukizi wa CCM Taifa.
Unagombea nafasi gani?
Nagombea uwenyekiti wa Chipukizi Taifa.
Ukipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa CCM, utawafanyia nini chipukizi wenzako?
Sitawaangusha na nitawasaidia shida yoyote wanayoitaka.
Na pia ukipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, ni kipi ambacho utakifanya katika kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan?
Nitahakikisha kwamba chipukizi wenzangu tutafanya wote kazi, tutafanya vizuri kazi na tutashikana mikono, tutafanya kazi kwa ujumla.
Comrade, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!